Bana, mambo vipi? Karibu tena katika MOJA KALI ya First 11, na mimi hapa ni kiungo mchezeshaji Edward Mbaga, na leo nimekusogezea hii moja kutoka katika harakati za kuwania ligi kuu soka Tanzania bara, yani katika harakati za ubingwa wa soka Tanzania bara ligi kuu, ambapo kuna race kubwa sana pale juu, wenyewe Yanga wakiwa juu ya kilele na wakisema kuna baridi kali sana pale juu, Simba huku wakifuatia chini yao. Lakini kitu kikubwa ambacho kimetokea wiki hii ni mechi ya Yanga ambayo iliisha kwa bao 4-0 ambayo ilichezwa katika uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin William Mkapa pale Dar es Salaam, na Yanga wakaweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-0, bao la Fiston Kalala Mayele ambalo alipiga kwa kichwa na baadaye Dickson Ambundo akaweka kambani chuma ya pili, na baadaye Saido Ntibazonkiza akaweka chuma ya tatu na Mayele kufanyiwa substitution na kuingia mtu mzima Heritier Ebenezer Makambo ambaye naye alifanikiwa kutia chuma moja katika kamba. Na ushindi huo wa goli 4-0 unawapeleka Yanga juu zaidi kwa kuwa na pointi 63 nyuma ya Simba ambao ndio washindani wao wakubwa ambao wana pointi 50 mara baada ya kutoka sare ya goli 1-1 na Azam katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Hivyo inafanya wafikishe pointi 50 nyuma ya Yanga ambao wana pointi 63, gap ya pointi 13 hapo. Lakini Yanga yeye amecheza mechi 25 huku Simba akicheza mechi 24. Hivyo kama Simba atashinda mechi ijayo atakuwa amepunguza gap hilo la pointi 13 na kuwa pointi 10. So tusubiri mechi ijayo ambayo Simba atacheza, labda anaweza akashinda akapunguza gap la point. Lakini kufikia hivi sasa Yanga anahitaji mechi mbili tu ambazo anaweza kufikisha pointi 6 na ndizo zinazohitajika ili kumpa Yanga ubingwa wa NBC Premier League na kujitangazia mabingwa kwa msimu huu wa mwaka 2021 2022. So tusubiri na kuona kitu gani ambacho kinaweza kikatokea na Yanga atafanya nini katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu, kama anaweza kuchukua ubingwa au la. Lolote linaweza kutokea, au sio mwana michezo? So usisahau kulike, kusubscribe na kucomment hapo chini katika kipengele cha comment, na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kupata kila habari ambayo inatoka katika kinywa hiki na habari ambazo zinatoka katika channel hii ya First 11. Karibu ungana nami tena katika channel hii. Ni mimi kiungo mchezeshaji Edward Mbaga. Mpaka wakati mwingine, bye bye.